Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mheshimiwa Salam, natumai u mzima wa afya. Najua una nia nzuri ya kulinda maadili ya Mwafrika na hasa Mtanzania na kuhakikisha basi hakuna ovu lolote linaweza kuichafua sifa yetu, lakini kubwa jamii zetu. Ila naomba nisahihishe approach yako Mheshimiwa, kuna vitu vinaitwa ratings. Nadhani huu ni muda mwafaka wa tasnia yetu kuanza kuwa na hii system. Kwanza kuwa na hii system ili basi wasanii wafanye kazi kwa uhuru na pia hadhira, watangazaji na wasikilizaji pia wasipitwe ama kukosa kazi za wasanii wanaowapenda. Ni mwanzo wa ujumbe ambao kuna mshikaji mmoja anatumia akaunti ya Felix Justin 18 kwenye akaunti yake ya Instagram. Mshikaji pia ana mishe nyingi sana. Of course ukiingia kwenye YouTube channel yake ukiandika Felix TV utaweza kumpata. Of course ni baada tu ya kuona ujumbe huu nikashawishiwa ama nikavutika kuendelea kusoma, na hii ndio kanifanya mimi nikusogezee karibu, kwa sababu kuna bonge moja la message na wote tunafahamu bado Diamond Platnumz kutokea Tanzania, msanii nguli wa Bongo Flava, yupo kwenye mgogoro na naibu waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Juliana Shonza. Tuliona jinsi ambavyo majibizano yameenda kwenye media, baadaye akahamia kwenye Twitter, Diamond ametweet. Tukaona jinsi ambavyo waziri mwenyewe sasa mwenye dhamana ya Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Daktari Harrison George Mwakyembe alivyokuja na kudai kwamba amekerwa, ameeleza kukerwa na Diamond Platnumz kumdhalilisha naibu waziri wake, ukizingatia naibu huyo ndiye anayesimamia masuala yote ya burudani, muziki na mambo yote ya kiburudani Bongo. Muziki ni sanaa. Ameendelea kuandika Felix Justin 18 anasema, kwa mfano ratings ni G ikiwa inamaanisha general, yani yeyote anaweza kutazama. PG hii inaweza kutazamwa na yeyote, ila watoto wanahitaji usimamizi wa wazazi, kwani kuna baadhi ya material sio kwa ajili yao. PG 13 wazazi wanahitajika, ikiwezekana itazame movie video yote kwanza kabla ya kumuonesha mtoto, na zingine kibao. Hii ni 2018 na sio 1903. Na sasa hivi tunachotakiwa kufanya ni kuanza kutambulisha hii system na sio kufungia nyimbo. Lakini mbali na hayo, badala ya kushusha na kuzuia wasanii kama kina Diamond Platnumz, Juma Jux na wengineo mliofungia kazi zao, hebu tazameni tasnia nzima kwa ujumla. Kuna watu wanatamani sana kuingia katika sanaa wakiwa na vipaji na uwezo, ila wanaangalia yanayowakuta ma legend kama kina Majuto, wanakata tamaa. Huwezi niambia mzee kama Majuto leo na movie zote alizo act hakuna kitu. Tasnia imeweza kumfanya na yeye aweze kuishi kama hadhi ya jina lake. Si Majuto tu, wako wasanii wengi sana ambao wana nafasi kubwa katika kuelimisha jamii, lakini maisha wanayoishi ni tofauti na status zao. Je, sanaa sasa ni kulinda maadili tu ama ni ajira pia? Kazi za wasanii zinasimamiwa ipasavyo? Je, mnahakikisha kwamba wasanii hawanyonywi na mapromota? Mnahakikisha kwamba hakuna watu ambao wao ndo wanajifanya miungu wa kuwatawala wasanii na kuwanyonya wanachotaka, wanaokataa kuwaabudu? Ama wewe unaona kuzuia kazi ndo la msingi? Unajua kwamba Diamond Platnumz ni msanii wa kimataifa kutokea Tanzania, unataka afate maadili ya Kitanzania. Je, mashabiki zake wa nje nao kama Wamarekani wanaishi maadili ya Kitanzania? Kitu umepewa sio lemaze sanaa yetu irudi nyuma, ivushe ifike mbali, badili sanaa yetu iwe accessible kimataifa, sio kuiwekea mipaka. Ni hayo tu Mheshimiwa Naibu Waziri, salamu kwako. Baada ya kumaliza kusoma ujumbe huo kwa umakini mkubwa zaidi, na mimi nimepata ujumbe kila ambacho kimezungumzwa. Amezungumza mfumo mzuri sana. Yaani kuna mfumo ambao unamwezesha mtoto. Yaani mshikaji amefafanua vizuri. Baada ya kufungia nyimbo, kuna mifumo ambayo wenzetu wanatumia sana na wameshafaulu, na bado wasanii wanaingizia kipato serikali na wao wenyewe pia, na kuendelea kuwa na maisha ambayo yanastahili kama jinsi ambavyo majina yao yamekuwa makubwa. Akitolea mfano kina Majuto, the way ambavyo maarufu wanafanya vitu vikubwa, lakini mwisho wa siku maisha ukienda kuangalia ni tofauti na the way ambavyo watu wanafikiria. Wema Sepetu juzi kati hapa kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana kwamba ni maarufu na ni mtu ambaye anastahili kuwa na mali nyingi sana, lakini bado hana chochote. Wema Sepetu imebakiwa maarufu tu. So nadhani hichi ndio kikubwa ambacho Felix amejaribu kukizungumzia kwamba kuna ule mfumo wa G, yani general, yani mtu yeyote anaweza kutazama hiyo video, lakini kuna PG ambayo inaweza kutazamwa na mtu yeyote, ila watoto wanahitaji usimamizi wa wazazi. Alafu pia kuna PG 13 ambao hii sasa mtu ama mzazi anaweza katazama kwanza movie yoyote, video yoyote kabla ya kumuonesha nani mtoto. Akiona kwamba inafaa anairuhusu, then mtoto anaweza kuangalia. Bonge moja na message, na nikaona watu jinsi ambavyo wamecomment wanampongeza mshikaji. Anasema anatumia account ya official_konde_boy, amesema point. Alfasia _ anasema fact Vipi ni kwa ajili kwenye hayo mambo? Of course mshikaji anachambua kweli kweli. So jamaa anamwambia vipi ya mwajiri? Eh? Ananoma pia nikamwona mwenetu mmoja Renatus_Romanus ameandika bonge moja la fakti nimeielewa sana, akamtag Felix Justin 18. Mshikaji pia ukiingia kwenye YouTube channel anatumia Romanus TV. Agachi hiyo mshikaji wangu, wape hai sana TBR, waambie nimewamiss kinoma noma. Lakini hiyo ilikuwa ni part 1 ambapo Felix amejaribu kuzungumza mambo hayo muhimu. Lakini baada ya hapo akatumia cover ile ile ya picha ambayo alipost kwenye ile caption yake ya kwanza. Anaonekana Diamond Platnumz amekaa na naibu waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Juliana Shonza akiwa amesimama. And then akaandika part 2 kwenye caption. Anaandika, salamu zangu zifike kwako naibu waziri, salamu hizi pia zimfikie waziri mwenyewe Mheshimiwa Mwakyembe. Asante kwa heshima ambayo unazidi kuwapa wasanii wetu. Tukipata mawaziri kama wewe, iko siku na sisi tutakuwa kwenye Oscars. I think alikuwa anamaanisha ni zile tuzo za Oscars. Mtu kama Lulu Diva TZ na yeye akishindania tuzo, ama tutokee maumivu makubwa kama Lupita Nyong'o kwenye Black Panther. Ni bonge moja la movie wa Amerika weusi wameigiza. Ya anajaribu kuzungumzia kama watu watakuja kuwa na mafanikio makubwa kama Lupita Nyong'o alivyo act kwenye ile movie ya Black Panther. Anyway, akaendelea, tukiendelea kuwa na watu wasioelewa tutakurupuliwa na tutaishia kuact movies ambazo mlinzi lazima awe mchekeshaji na kushuti video za nyimbo ambazo hata jirani zetu Kenya wakisikiliza wiki mbili wanazikinai. Ili uende international, act international. Asante. Akamaliza hivyo. Namuona pia Renatus_Romanus ameandika, huyu naibu anatumika sio bure. Hiyo ni ya kufahamu kwa sasa kutokea kwake Felix Justin 18, anatumia hivyo kwenye Instagram. Huo ni ujumbe mzito sana ambao mshikaji amekuja nao na kujaribu kuelezea mawazo yake ama ushauri wake kwa wizara, lakini pia ni mfumo fulani hivi ambao of course ukizingatiwa tutakuja kuona watu maarufu wanakuwa watu ambao wana pesa nyingi sana, lakini si leo, kesho wala kesho kutwa. Ni mpaka mambo haya yachunguzwe na kufuatiliwa kwa undani zaidi, na then yakishakubalika, and then tutakuja kuona watu kama kina Lupita Nyong'o kwenye Black Panther wanakuja kuwa waigizaji wetu wa Bongo, kina Mzee Majuto na wengineo wengi sana. Asante, mimi nikushukuru kwa muda wako. Endelea kudondosha comment chini ya video hii. Mimi naitwa Madi Rashidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.